Muuza maji, muuza maji maji.
Wewe ni nani na unafanya nini hapa? Maana nimekuona muda mrefu sana tunafuatilia madam.
Ah, nilikuwa namfuatilia yule mwanamke kwa sababu nampenda sana. Nimeona toka juzi. Sijui ni mgeni maeneo haya, maana sijawahi kumuona kabla. Na hakika ni mrembo sana.
Kwa nini unafuata nyuma nyuma? Ili iweje? Unashindwa kumuita ukaongea naye? Au wewe ni kibaka? Usikute ukawa mpelelezi.
Upelelezi, mambo ya kibaka tena kaka. Mimi ile pesa nimeelewa kinoma noma yani. Ila kama mnavyoona, nawezaje kumsimamisha na kumalizia hisia zangu? Nitaka nijue anakoishi kwanza, alafu mambo mengine yatafuata baadaye. Kwani we ni nani? Au na wewe mwenzangu ni nimemuelewa ndio maana niuliza maswali mengi.
Hayo hayakuhusu na usitaki kujua mimi ni nani. Na nataka uondoke sasa hivi, na ole wako nikuone unafuatilia tena madam. Nitakufanya kitu kibaya.
Sasa mambo gani hayo kaziana sisi vijana? Sio poa lakini fresh. Upo muda tutakutana.
Wewe vipi?
Shikamoo madam. Kumbe bosi.
Mimi nilijua akili tu huna, kumbe hata macho pia huna. Na unaenda wapi kiminyato minyato namna hii? How much to roba?
Kuiba tena? Mimi nakuiba wapi na wapi? Shachaga mimi hivyo vitu. Afu mimi nilikuwa mbali sana kimawazo. Ndio maana tumegongana hapa, ila hata wewe umenigonga.
Kio yote hata wewe mwenyewe umenigonga. Sikia, kama sikuamini amini nini niko umebeba?
Ili sio hotpot jamani. Mimi niibe? Wewe unapoona ngozi yangu nafanania na kuwa mwizi? Mimi nimepewa chakula na madam. Yes, please.
Ungekuwa umepewa, wala usingetoka kiminyato minyato namna hiyo. Sikia, nataka twende ndani ukathibitishe kama hiyo kweli umegewa.
Ha? Nirudi ndani tena? Hapa kama Yanga, daima mbele nyuma mwiko. Wewe simama na nguvu moja hivyo hivyo kama Simba, uone.
Wewe, twende ndani.
Arudi mtu hapa, nimekwambiaje kwani?
Kibichu.
Yes madam.
Ulisema yule kijana alikuwa anataka nini?
Ni kijana wa kawaida tu. Anasema eti ametokea Ufipenda. Kwa ndio maana kuna kukatilia nyuma nyuma ili apajue wapi unaishi.
Mpuuzi, achana na. Sasa unatakiwa uongeze umakini hapa. Kumbuka hili swala anayelifahamu ni mimi na wewe tu, na asitokee mtu yeyote akulitambua hili swala. Sijui tumeelewana? Sawa, mimi natoka, ila huyo mtu huko ndani atakachokihitaji chochote, iwe ni maji, juisi, chakula, naomba umpatie kwa wakati.
Ndiyo ma, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Na kama kutatokea changamoto yoyote, naomba unipigie simu.
Hamna shida madam.
Iwe Maria. Maria.
Endaje? Haujafunga hata vifungo. Mwisho wa siku ukose kazi huko unapoenda.
Huu ndo umuhimu wa kuoa, ndo maana nikaoa nipate mtu wa kunifunga vifungo.
Wenzetu hao. Naona penzi pale tia neno usutwe. Haya, wapi nayo mifuko mkononi?
Ni kuna sehemu kampuni au ofisi niliomba kazi wakaniambia nipeleke vyeti vyangu vya darasa la 7. Sasa unavyoniona hapa ndo naelekea huko.
Kazi gani mwanangu? Maofisi ya watu. Kipara unaenda na mifuko mkononi kwenda kununua mkaa, kama na kununua mchicha mifuko ya lambo. Si mfuko wa Magufuli huo. Ndio katika ofisi za watu kweli? Mimi sijawahi kuona toka nimezaliwa. Na ukubwa wangu wote nilikuwa nao. Mtu unaenda kuomba kazi ofisini, unaenda na mifuko ya lambo, unashinda hata kushika briefcase mkononi, eh? Hata bahasha inakushinda mwanangu.
Mama, ni kweli unachozungumzia kuhusu hiyo mifuko. Lakini mimi na imani na CV za mume wangu zitambeba kuliko hata hiyo bahasha yenyewe.
Ila wewe Kimo,
Mke wangu sio yani wewe. Yaani unajua nilipokuwa huko mgodini? Yaani akili yangu yote ilikuwa inakuwaza wewe jinsi gani ninavyokupenda mke wangu. Yaani nafanya kazi lakini akili yangu yote nipi nikaona sio kweli. Na zile simu ulizokuwa unanipigia. Nikaona bora nirudi kwanza ningekuona. Maana nilikumisi noma mke wangu na ninavyokupenda.
Acha uongo. Wewe uko umenimisi ungekaa siku zote hizo. Yaani ungekaa mpaka umekaa tena. Umesahau kabisa kama huku umeacha mke.
Yaani tatizo lako wewe hilo tu, hutaki kuniamini mimi.
Aya, tuachane na hayo. Hivi nikuulize kitu. Unakumbuka kile kijolo ulichoniletea kile? Kile kilikuwa na mtandio.
Ah, eh.
Hivi ulikitoa wapi?
Sasa mke wangu maswali gani hayo ya kijinga unaniuliza? Eti kijora nimekipata wapi? Kijora si nimekinunua mke wangu.
Eti mimi nakununua. Acha unafiki. Wewe ulipita pita huko mtaani umekuta kijora cha watu umekianua umekileta hapa. Na ndio maana wenyewe hapa wamekuja wamefanya ambushi. Unajua maana wamefanya ambushi? Yaani kwanza picha linaanza, ungekuta mwanani kweupe bila mimi kupambana, tungekuwa tunatandika saizi.
CV gani yeye unazungumza wewe? Vyeti vilivyo darasa la 7. Wewe umeshindwa kupata kazi, watu wa madigrii yao, wenye diploma sito barabi wamefika hadi vyuo. Ndio kipara huyu wa darasa 7 ndio apate kazi huyu? Eh? Kwa elimu gani? Au mnapenda kupoteza muda bure?
Bindimwe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama Mbosso anamtafuta mpaka leo demu wake wa darasa la 7. Hivi unahisi mtaani kulikuwa hakuna mademu wazuri zaidi ya huyo demu wake wa darasa la 7? Hapo ndo unapata umuhimu na thamani wa darasa la 7. Hilo darasa la 7 unaoliona mimi nimeishia, sijui vyeti vyangu vya darasa la 7, Division E. Sasa nakwambia naenda huko napata kazi. Na nipate kazi. Asubuhi naona natoka kazi naambia baba, baba leo bwana baba nyama, baba sijui nini nini. Na kukata jicho kama sikujui. You understand?
Mama, mimi naona bora umwache mume wangu aende huko, huenda anaweza kupata hiyo kazi.
Kazi au anaenda kutia nuksi katika ofisi za watu? Eh? Labda ungeenda wewe mwanangu wenu, lakini sio kwa kipara. Ana akili gani na nguvu za kufanya kazi?
Alafu utambue Bindimu, kazi sio vyeti.
Haya, washamba gani walokuja hapa kwangu kufanya fujo, kutaka kuingia ndani kuchukua vitu? Wajinga gani?
Acha ulipoa unajipanikisha kama vile umesingiziwa. Hujaiba wewe.
Hivi mwanamke una akili kweli wewe? Au unajisikia hicho unachokiongea? Kwa mimi na wanaume wangu wote nitoke hapa nipite mtaani niwe naiba vijora. Vinasaidia nini mimi? Au kuna muhimu gani wa kuiba vijora kukuletea wewe?
Yaani kwanza mimi nilijua tu. Unajua nilijua? Nilitaka nishangae bonge huyu huyu au kuna mwingine. Kumbe nilichokuwa nakihisi ndio kile kile kilichotokea.
Kwa mke wangu na wao nakubaliana nao kwamba mimi ni mwizi. Kwa hiyo umeolewa na mwizi, si ndio?
Naungana nao kitu gani? Kama umefanya kweli usiambiwe, ukweli usemwe, tabia yako sijaipenda. Sio unanielewa? Utakuja kuniletea matatizo hapa nyumbani kwangu ukome.
Sawa sasa. Naona stori zimekuishia. Wacha mimi nikapumzike.
Kazi ni kangekewa fulani tu hivi. Na kazi ni connection, association, generation. Kuna watu mpaka form 4 sasa hivi hawana kazi, wapo wanahangaika. Lakini kuna watu sasa hivi kama Diamond hajasoma ujue.
Kaishia la saba shule ya Mbagala. Achana na Diamond, Harmonize hajasoma, alikuwa anauza maji Kariakoo. Steve Mweusi hajasoma. Yaani mabilionea wengi hawajasoma bindimu. Ni akili tu na kupata connection za hapa na pale ili mradi kuimagine endorsement unafanyeje kazi. We good to go. Umenielewa? Emi mke wangu. Mimi nikwambie tu kitu kimoja tu. Nikirudi huko kazini nikilipwa mshahara wangu wa kwanza, basi nitakununulia kanga. Alafu tunaandika wajinga wajinga na wapotezea. Alafu tunaandika si waguni si wakooi. Hiyo mwisho tunamwambia asidi ana sababu.
Sasa hivyo vitendawili au mafumbo?
Hapo najua ananisema mimi. Mafumbo mimi sijajua mafumbo gani? Sijakaa mkoleni hadi sije mafumbo. Najua mafumbo mwanangu mimi. Hapo ananitaja. Mimi ndo ananiambia hayo maneno. Na tuone akose kazi arudi na kipara chake. Sijui ataenda kukaa wapi.
Wote watu wazima hapa. Aliyekufa nani bwana? Juma Jicho kaishia la 4 na anapaso. Iwe mimi mtu wa darasa la 7. Wewe mama, ushirikina utakuua. Uchawi sio mzuri, shirki mbaya. Inabidi kuna muda wewe uombe sisi tufanikiwe, kwa sababu kaburi lako tutengeneze tailizi. Sasa bibi nani, bibi Ndimu, vitu vingine havifai. Zani, kichuki, usda, vitu vibaya. Shanielewa mama? Inabidi kuna muda utulie, uombe sisi tufanikiwe, kuna mazingira tukutengenezee. Mimi na mpango wa kutia simbodi tiles, nitie gypsum hapa. Huu mlango mimi nataka niweke wa vioo. Kuna muda unajitisha mwenyewe, jini, kumbe wewe. Sasa hivyo vitu kwa hizo fitina fitina zako idirisha utakula vumbi mpaka tunakufa. Aluminium tunaisikia kwenye bomba. Emi, I am going for me. You are jioni, I'm return. Alafu tuone nifanikiwe. Nikifanikiwa madela yangu utasikia kwenye bomba. Juma manani ana shughuli ninunulie dera. Sitaki. Na nani na nani? Sitaki. Oh, mimi nikununulie wewe. Nikununulie, nimekosa kazi za kufanya. Siuone kama nunulie kidali michambo kuliko wewe. No.
Unaizaya we.
Alele, kazi ninayo na natamba nao. Oh, chachi.
Shikamoo dada. Marahaba, mambo. Poa. Vipi? Balkis amelala?
Ya, amelala. Unaweza kuniambia ulikuwa maanake nakupigia simu yako muda mrefu sana ushike.
Kuna mtu naenda kuonana naye.
Ina maana huyo mtu ni wa muhimu sana kuliko baba?
Hapana. Vipi lakini baba anaendeleaje?
Baba hali yake bado sio nzuri. Nimemwacha hospitali kana mama.
Basi sawa. Ngoja mimi nikabadilishe nguo ili tuongozane kwenda hospitali.
Sawa. Ngoja mimi nikamalize kupika kisha tuende. Sawa.
Ah, yaani wauni kweli si watu wazuri. Walichofanya huyu Mwarabu ni amekaa hapa kama mdoli, atikisiki, hali yupo yupo tu. Nisije kaa nimekaa mimi hapa, kumbe ameniweka chambo, mtu ashakufa huyu marehemu hapa, kesi nikaja kupewa mimi ya mauaji.
Lakini mimi sikupendwa, maana wakunipenda taki kunipenda, bado simuoni. Unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti na zio.